Ameshika ile kichwa hawezi wachilia. Wakati watu wengine walikimbia katika zile hema kurokota vitu na kufurahi na kujiburudisha, yule ambaye alikuwa ametumika katika hiyo kazi yote, yeye alikuwa amebeba kichwa. Nĩũrona ũhoro ũcio we? Mũtwe wa mũndũ mũkuũ. Wewe angalia hiyo picha, unaionaje? Si picha ya kupendeza. Are we together? Kichwa, damu inamwagika. Ulimi labda iko nje. Macho imetoka. Imeng'oka, iko nje. Haina sura. Bado hii tena kichwa inamumwagia damu. Kwa hivyo hata kama alikuwa msafi akitoka nyumbani ni agĩire gĩko. No Daudi arauga atĩrĩrĩ, inyuĩ thiĩi mũgekenie na kũu mũkĩrogotaga ũtonga. No niĩ ũyũ mũtwe. Yeah? You may speak whatever nasty you gonna speak, but for this head, I will not let it go. Hii kichwa sitaiwachilia. Nĩmũranyita? Hey. Kuna Mungu atatumia. In Jesus name. Labda hujaifikiria kwa nini Daudi anang'ang'ana na hii kichwa na ti mũtwe ũkũriũka na ti mũtwe wĩna bata. Listen. Daudi alijua kitu moja. Wakati Sauli ataona nimebeba hii kichwa, hiyo itakuwa ni dhihirisho ya kwamba kuna adui ameangushwa, kuna ufalme umeanguka na kuna ufalme umepanda. Wakati watu wa Israeli wataona hii kichwa, watakuwa wakijua kwamba hakuna mwingine amefanya hii, mimi ndio nimesababisha hii. Na watajua ya kwamba hey, hata kama sikuwa na jina, kwa sababu ya kubeba hii kichwa wataelewa. Maana wengine hawanijui jina, hawajui mimi ni wa nani. Hata Sauli anaulizia akorereria kĩrĩa kĩmwana nĩ kĩaũ. Rĩu ngũkua mũtwe ũyũ ĩ, mũtwe ũyũ nĩguo ũgatũma mamenye atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩmwana nĩ kĩaũ. Hey! Onokorwo mũtwe ũyũ nĩũraitĩrĩria thakame, onokorwo mũtwe ũyũ ti mwega, onokorwo ndũrĩ na baida, no nĩ ndĩramenya atĩ ũyũ nĩguo ũkandehera connection. Hey! Rĩmwe tũkĩruta wĩra wa Jehova nĩ ta magigi, nĩ ta thakame ĩratũitĩkĩra, nĩ ta kũhũthĩrwo, nĩ ta gũkinyangĩrĩrio nĩ arĩa angĩ, no ũrĩa maragũkinyanga nĩkĩo gĩgatũma mamenye. Hey! Mũthenya ũrĩa Jehova agatũma bendera yake ĩrũgame, atumia makauma mwena ũrĩa, athuri maume mwena ũrĩa, ciana ciume mwena ũrĩa, ciuge Daudi, hey, nĩoragĩte makiri maingĩ, no Saũlũ no tũmagana tũnini, no nĩ ũndũ wa kĩmũtwe gĩkĩ. We!
Na nĩngwenda thima ithuothe andũ tũhoe Roho wake tũrathime tuge kĩrathimo Mwathani nĩtũgwetereire. Haleluya. Yeah, maombi haijui mipaka, geographical limitations, boundaries. Maombi haijui. Tunapoenda kuomba, maombi haijui kuta kama hizi. Hapana, maombi ndiye missile. Missile ambayo unaweza kuipangia, kuituma ukiwa popote duniani na ifike na ilenge shabaha bila kukosa shabaha. Haleluya. Maombi inabadilisha mambo na pia maombi inabadilisha watu. Ilibadilisha mama wa Biblia ambaye anaitwa Hana, akakosa kuitwa tasa, akaitwa mama wa Samueli. Maombi inaweza badilisha. Ilibadilisha watu kutoka huko katika utumwani. Mungu akasikia maombi yale ambayo Danieli aliomba. Mungu akamwamsha mfalme ambaye anaitwa Cyrus, akaachilia watu wake warudi kujenga Jerusalem. Maombi inabadilisha mambo. Maombi inabadilisha. Na hakuna mtu anaweza kuomba na mambo yakose kutendeka. Let me tell you something, brethren. Ukianza kuomba, Ukianza kuomba mpendwa, na ukose kukata tamaa, sikiza hii, na ukose kukata tamaa, uzidi kumkuomba na kumkumbusha Mungu. Kitabu cha Nabii Isaya, Mungu anasema munikumbushe. Tumepatiwa ruhusa, si kusema Mungu ana dementia. Hapana, Mungu hajagonjeka dementia. Hapana, hasahau. Hapana, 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 hapana. Lakini anasema munikumbushe. Munikumbushe, nikumbusheni, nikumbusheni, tumkumbushe ahadi zake, tumkumbushe. Hata Danieli na wengine walimkumbusha, ametupatia ruhusa tumkumbushe. Kwa hivyo omba na umkumbushe. Nĩ niĩ ndoka rĩngĩ Mwathani, nyuma haha rũcinĩ na ndoka rĩngĩ, nĩ ndoka hwainĩ, nĩ niĩ rĩngĩ, rũciũ nĩ niĩ Mwathani ndaroka, mweri ũcio ũngĩ nĩ ndoka o rĩngĩ Baba. Na ti kuga ndwanjiguĩte, nĩ njũĩ nĩ wanjiguĩte, no nĩ ndoka rĩngĩ tondũ ndĩ mwana waku, nimekuja tena Baba. Haleluya. Na maombi haihitaji ati mambo mazito, si ile Elizabethan English ile ya thou thee ya yao. No, no, no. Unakuja, unaweza omba na hizo ukiweza, lakini unakuja kwa Mungu kama mtoto wake. Just come before the Lord. Nehemia alikuja mbele za Mungu akaanza kulia akikumbusha Mungu kuhusu Jerusalem. Maneno yote ya kinyume leo tumesema haitazaa matunda katika maisha ya huyu dada mpendwa na katika maisha ya huyu ndugu mpendwa aliye katika ibada hii leo. Tumetangaza mema, tumetangaza mambo mazuri, tumetangaza baraka, tumetangaza favor, tumetangaza favor, favor kazini, favor kwa maisha, favor kwa chochote unachotenda. Tumetangaza favor. Asante Bwana. Na tunainua mikono Bwana, sisi tuliyekuja kama wageni hapa leo kuhubiri na wengine kuja kukuabudu, na wale wa kanisa hii zote tunainua mikono tukibarikisha Pastor Gathecha pamoja na familia yake na viongozi wa kanisa hii.
Yes. Oh God. Wabariki.
Tunawasema uwabariki.
Wabariki.
Tunasema kanisa hii ibarikiwe, kanisa hii ipanuke, watu watoke Worcester na watoke pahali kwingine, wakuja wakunywe maji ya uzima katika kisima hiki ambacho umechimbua hapa Worcester.
Yes. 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 Yes.
Katika jina la Yesu tunawaita kwa sauti ya unabii, under the prophetic anointing.
Jina la Yesu. Yes.
Tumesema kujeni, nasema wamama kujeni, nasema wazee kujeni, nasema vijana kujeni, watoto kujeni, mkuje kwa madhabahu haya na mkunywe kwa kisima hiki ambacho Roho Mtakatifu amechimbua Worcester.
Kujeni. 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 Yes. Yes. Oh God.
Tunasema Bwana, bariki kanisa hili na vyombo vyako vya heshima vya kila aina vikuje, watumishi ambao watatumikia Bwana kwa njia zote zile, wasaidie maono haya kuendelea, ukawalete, waharakishe.
Thank you, Lord. Hallelujah. Vikuje. Yes, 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 yes.
Jeremiah 1 inasema you will hasten your word.
Hasten, Lord.
Hasten them.
Hasten them, Lord.
Hasten your word.
Hasten them, Lord.
Hasten your word.
Hasten them, Lord.
Hasten your word.
Hasten them, Lord.
Kitabu cha Mwanzo kinasema you are going to give us good speed.
Yes.
Na kuwe na good speed katika ministry hii.
Good speed. Katika jina la Yesu.
Good speed ambayo inaletwa na Roho Mtakatifu.
Good speed. Yes.
Bwana, tunaomba divine acceleration kama ile ulimpatia Elijah, akakimbia akampita Ahab akiwa na mafarasi.
In the name of Jesus. Yes. Yes,
Elijah akakimbia kuliko farasi.
Yes.
Na hiyo baraka hizo za hiyo divine acceleration zikuja kwa hii ministry katika jina la Yesu.
Na isikuje. Sikuje. Jesus.
Tunaachilia baraka za kupaa kama tai. Hii ministry Isaiah 40 is your portion.
Yes. Yes. Yes.
Mkapae na mabawa kama tai, mufike mahali hamunge imagine mtafika in the name of Jesus.
Time. Jesus.
Na leo tunawaombea resources, finances zikuje za kukuja, financial breakthrough za kufinance maono haya katika jina la Yesu.
Yes. Breakthrough.
Na Mungu uzidi kutukuzwa, sababu unabariki hawa wapendwa na wengine utaleta wawe financial pillars na wawe ministry pillars na wawe pillars kwa maombi na wawe pillars katika stewardship na katika ministry, ili ufalme wako ujengwe.
Yes. In Jesus' name. Yes. Glory.